Achia twende kwao leo hii imetoka sare na imekosa nafasi ya kwenda robo finali. Unaozungumziaje mchezo kwa ujumla?
Ilikuwa huko nyuma kuna fluke tu, ile ni gusa achia twende nyumbani. Wamerudi kwenye maadhi yao yale yale. Yale yale, wamerudi kwenye maadhi yao yale yale. Kwa hiyo sie tumefurahi kwanza kuhakikisha kwamba mchungaji alichosema kimekizi kile alichosema kwamba timu moja kubwa haitacheza robo finali. Sie tulijua tu watakaokuwa hawachezi ni wao, sio sisi. Kwa hiyo ubishi wao akawa wanasema Simba hatoingia, atakwenda na pointi 12. Sasa Simba anaingia kama giant. Kesho sisi tunakuja kumfunga Mwarabu hapa na tunacheza robo finali tukiwa kama sisi ndo wababe. Kwa hiyo wao tulijua watatoka, wametoka. Hawamo. Leo nikwambieni hawamo. Yanga hawamo. Wanarudi nyumbani kukata vitunguu. Hawamo. Hii hawamo ujue muiwekea herufi kubwa. Yanga hawamo. Wanarudi nyumbani kukata vitunguu.
E bana Mzaramo, kuna watu wanasema kwamba kuna namna ya kujifunza kwa wakubwa Simba. Hii kuwa back to back robo finali haingii kirahisi.
Wao si mwanzo walikuwa wanasema mwaka robo, mwaka robo. Sasa hivi wanaiona hiyo mwaka robo wao kuipata ngumu. Ndio maana mimi niliwaambieni sio ngedere kwamba hataki chai. Pa kuipata hiyo chai ndo mtihani. Sukari wapi, kijiko, birika, kibiriti. Mwisho wa siku anaenda kula majani huko porini. Ndio hii kuipata robo sio mchezo. Kachukua miaka mingi Yanga kupata robo. Miaka mingi kachukua bwana, lakini Simba back to back, back to back, back to back. Tunacheza robo finali. Si hapa tulipo hatupo kwenye kujinyanyata kwa sababu tushaingia tayari. Lakini waulize wao, hii walikuwa wanaingia kwa tabu, kwa tabu. Pamoja na ile ngonjera ngonjera yote, leo mwisho kwa Mkapa hawajaitendea haki. Ndio maana sisi tunawaambia mechi kachezeni huko. Huu uwanja wa kwa Mkapa ni uwanja wa Simba, sio mwingine. Na Simba ndo uwanja huu katujengea sisi Benjamin Mkapa. Na hata rekodi ya kujenga alituona airport tumetoka kutupokea timu, akasema hawa wamekuja kunipokea mimi, watu wakamwambia hapana, hao Simba. Basi nitajenga uwanja, ndo akaujenga huu. Sasa huo wa nani? Na sisi ndo maana hapa tunasema kujisemea Mnyakyusa kunu uko kukaja, kuisanimienda kubuja kitali. Si hapa nyumbani. Mtu akija na nguo yake anaondoka uchi hapa bila nguo. Kwa hiyo wote tunawakaribisha kuja hapa na wakija hawatoki. Wako wapi leo hapa?
E bana Mzaramo.
Ndugu zangu kina Mwalimu Yanga, kina Godi Yanga wako wapi? Pata tabu tutajaza uwanja.
Hawapo.
Sisi tumewaambia tiketi mmegawa bure na tiketi zijakwisha. Leo umeona waliosema tiketi zimekwisha. Mipengo mingapi?
Pengo alikuwepo.
Mapengo yalikuwepo mengi. Simba ndo anaweza hivi mechi ya maamuzi hii. Simba ukiangalia wale ndugu zangu wa Mwanza wa wapi wote lazima uwaone, lakini wao kiko wapi? Kwa hiyo wana Simba tumefurahi, hawa jamaa zetu wameondoka, mpira hawajui kabisa kabisa. Bora kidogo wangejifunza kwa Chama, wangemwanzisha kipindi cha kwanza kidogo angeweza kuwaletea uhai, kwa sababu sisi tumemwona Chama anaendea ukingoni na midevu inakuwa inatoka mvi, basi tukaambia basi kawa namchukua wachukue. Kwa hiyo yule kidogo angewaletea uhai, na hata alipoingia kidogo alikuwa anaangalia, lakini wao hawamuamini. Wakamwamini sijui nani nani nani, mwisho wa siku ametoka.
E bana Mzaramo, kuna watu wanasema kwamba bana hii ni fedheha, kwamba mpira wa hapa Tanzania ulikuwa unakuwa kwa kasi kubwa, lakini sasa imekuwa ni hatua ndogo sana, watu wameishia.
Wangemuingiza kipindi cha kwanza yule. Hii ya kusema fedheha, mpira wa Tanzania ulikuwa unakuwa na nini? Timu inayoweza kuwakilisha nchi hii ni Simba tu peke yake na kuitangaza hii nchi. Na tutaendeleza tena kuukulisha mpira wa Tanzania. Kwa sababu Simba ndo aloanza ziingie timu mbili, Simba ndo aloingiza ziingie timu tatu, Simba ndo timu nne, Simba. Sasa ukisema inakuwa nani kaingiza? Wewe unaona maneno yao yalivyokuwa ya ajabu ajabu.
Yameisha ghafla.
Si wamekaa juzi, wameanza wamemtafuta mchambuzi, wamempa hela, wakamwambia bwana we sikiliza, we sema Yanga akishinda hii tu akiingia robo finali yuko nafasi ya 5 kafu na Simba atapanda juu. We jiulize kiakili tu, pointi 31 na 39 wapi na wapi? Simba kacheza robo finali 5. Robo finali 5. Wewe ukafananisha na robo finali 2 na shirikisho moja finali, ndio ukampite Simba. Yaani puu uvuke ukampite Simba. Mtu anayopiga back to back hivi na hivi. Sisi tumewaangalia tu, lakini mwisho wa siku kama unavyojua chiriku mzee ategwi kwa makapi.
Kwamba
Anategwa chiriku mzee aliyopevuka ategwi kwa makapi. Anategwa na chenga.
Kumpata rais makapi anayaona. Leo huyo hapo huyo Mwarabu kamtega kwa chenga tu. Kamkamata kajipigia, shughuli hakuna.
Bana kesho bana tunatafuta safari, nyie Simba mnatafuta safari ya kwenda kuwa wa kwanza katika group lenu.
Wana Simba tunafurahi. Ewa, umesema la maana hilo. Kesho tunatafuta safari. Na sio tunatafuta, tushaipata, tunakuja tu kufanya hapa. Mwendelezo. Si hapa Mwarabu kama yule Mwarabu alonyoromboka, kama huyu mwingine Mwarabu huyu hawezi kutufunga hapa.
Watu wanasema
Na leo huyu Mwarabu alikuwa yeye anazuia tu, anazuia, lakini yeye ile gusa achia na nini hakuna. Wachezaji wameingia kambini jana, si tumewaona mtaani na magari wanaingia. Juzi wamefanya mazoezi huko wapi, wakaenda nyumbani, wamefanya yao huko nyumbani, na wengine kama wameenda viti virefu kwa sababu wana kawaida ya vitu virefu, na wengine kwa madem zao. Jana ndo tumewaona kwenye magari yao wanaingia kambini. Leo wanakuja kukupa nini unadhania? Timu wachezaji wanaingia jana kambini, leo waje kucheza mechi, leo wanakupa nini? Walikuwa wengine wapo huko na wanawake zao, wengine na nani, wengine viti virefu, wanaingia jana. Majuzi wamefanya mazoezi, wamerudi nyumbani, jana ndo wameingia kambini. Wanakuja kukupa nini? Walichokichuma ndo wanachovuna, walichokipanda. Wewe umeiona wapi? Shughuli ilikuwepo leo? Leo walikuwa kawaida, na wale ndo hivyo tu wamekwenda Uswahili bwana, kwa kuwa hawa jamaa watu kitu, tukimuingiza huyu Zoglane, tukimuingiza na Kipre, wanaweza wakawa wamechukua harwa, wakawaacha hawaja wachezaji. Wangewaingiza wale do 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 do. Diarra leo kila wakati alikuwa analia kule. Si umeona walimweka namba 9 yule mwenye jezi namba 9 kama MZARAMO wa Simba. Kukimbia hawezi, anakaa tu, lakini sijui babake ndo mwenye timu, ndo shughuli ilikuwa ile.
Sasa Mzalamu, samahani. Muona kazi mashabiki wa Yanga?
Wamekupiga.
Jaziba zao hizi.
Wamekupiga.
Jaziba zao hizi.
Hapo hata juzi walifanya hivi.
Jaziba zao.
Waacha wewe bwana. Sasa tunafikia huku.
Jaziba hizi.
Umeona mashabiki wa Yanga walivyokuwa wa ajabu.
Baada ya kukosa robo finali wamempatia hapa sasa kumpasua mtu.
Bwana pole bwana, pole sana.
Asante sana.
Siku zile walitaka kukupiga.
Ndio.
Ulo, na uliwaambia kweli, huyu kocha hajui.
Hajui kufundisha mpira.
Anachojua yeye kufuga ndevu.
Basi.
Wakataka kukupiga. Mimi niliona ile.
Ndio. Leo kufuga ndevu tu.
Yule kocha anachojua yeye lakini sio kufundisha mpira.
Sio kufundisha mpira.
Na uliwaambia mmefungwa mjafungwa. Ile mechi na Al Hilal, mimi niliona ile ujue wakati unaambia.
Si ndio hapo? Kabisa. Ndio.
Leo wamekupiga maskini.
Leo amenipiga. Baada ya kuambia kweli tena.
Bwana waandishi wamempasua huyo, wamempiga sijui kiwembe, ngumi za kidevu na kanzu yake imeroa baada ya wao kuwawamo
Walikuja wawili nikahangaika nao. Wawili walikuja nikahangaika nao vizuri.
wawili.
Akaja bwana mmoja kavaa kinini sijui anasema nini walinzi hizi. Yule bwana alipiga ngumi sasa.
Special team. Special team.
Yule bwana alipiga simu kwa sababu mashabiki wengine nilikuwa naruka naye vizuri tu. Lakini kaja bwana yule sio kacheza kidogo mchezo wa ngumi. Kagonga hapa. Baada ya kugonga hapa niko naye. Mambo yashakuwa mengi, nikakaa chini nikakubali, nikamwambia ameshinda nyinyi. Baada pale nikachukua huduma ya kwanza kwa ndugu zangu wana Simba wenzangu, baadhi wana Yanga wakanawisha maji. Ndio kama hivi tena.
Lakini hawamo ujue.
Hawamo ndio.
Pamoja wamekupiga hawamo.
Na hawamo.
Au wanaweza kusamehewa.
Hakuna cha kusamehewa.
Sisi tutasonga mbele na tutaonyesha mfano. Mwaka huu lazima tuchukue kombe la ushirikisho.
Pengine unadhani watani wako, pengine nini unatakiwa kujifunza kwa Simba kwa sababu imekuwa ni mara kadhaa wanaingia katika hii hatua?
Wanatakiwa wajifunze kwetu. Sisi ni wakubwa. Sisi tushaingia mwaka robo, wao wanaosema wao mara ngapi? Mara chungu nzima, sijui mara 4, sijui mzima. Wao wako wapi?
Pengine wewe furaha yako hii sasa unadhani baada ya hapa nini inabidi kifanyike sasa?
Wanabidi wajipange upya. Sisi tutazidi kuendelea mbele. Simba oye!
Shukrani sana.
Asante.
Bana, moja kati ya kina mama hapa mkali kweli kweli. Tazama wanatoka kibabe kweli kweli mara baada ya ushindi huu. Ni ulinzi mkubwa kweli kweli, wanapata ulinzi wa maana kabisa mara baada ya kuwafunga. Tazama vifua wazi, joto rada, ushindi ni raha kubwa. Tazama, sikia wanavyoimba. Wanaimba Waarabu hawa. Pengine tunaweza kuja kuzungumza nao waweze kusema machache unavyowaona hapa. Pengine unawaona hawa Waarabu hawa MC Alger wakifurahia ushindi wao. Tazama ambavyo wako kibabe kweli kweli leo. Mara baada ya ushindi huu walioupata wakiwa ugenini. Alama moja imewatosha kabisa kuelekea katika eneo robo finali. Hawezi kuzungumza hawa, lakini kikubwa zaidi tazama.